Tuko majira ya saa 9 saa za Afrika ya Kati, 10 majira Afrika Mashariki. Hii ambapo unasikiliza ni Baraka1 TV tarehe 25 za mwezi wa 7 2026. Mimi ni ndugu yako Rajabu Kili Kabonga, baba la baba, the one and only town DJP, mzee wa Ngwasuma. Karibuni kutoka pande zote nne za dunia kuendelea kusikiza matangazo yetu ya Baraka1 TV. Katika yale ambayo tutayajadili kwa jioni hii ni M23 wajiandaa upya Walikale na Masisi, huku wakiendelea kukusanya vikosi vyao kuelekea Mpeti. Pia Bukavu M23 watwangana risasi ndani ya boti baada ya wizi uliofanyika kati yao. Na Kamituga pia raia waendelea kuteseka kwa manyanyaso ambayo wanapitia kwa wazalendo wasiokuwa halali. Na uhalisia wa vita na hatima ya vita ambayo iko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tutamsikia pia Komanda Bahati na pia RCD Goma ilivyokuwa ilivyogawanyika na mizizi yake ambayo iko ndani ya FARDC mpaka sasa hivi. Je, unajua kama Philemon Yave alikuwa koloneli ndani ya CNDP? Aha. Na ndio msaliti ambaye alisaliti Bukavu, alikuwa komanda wa 3e zone de defense wakati M23 inaingia Goma na Bukavu. Yave. Hii yote ni nini? Ni produit ya mixage na brassage. So tutakuwa na seria ya kuzungumzia hili swala. Tutakuwa tunagusia pointi mbalimbali ambazo zilifanyika na zilitutia katika hii hatari kwa siku hii ya leo. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu, like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo tutakuwa kwanza kuwa unapata matangazo kila wakati. Kikubwa pia ni kuendelea kusikiza Baraka1 TV kupitia Mutula FM kutoka huko maeneo ya Shabunda, na pia usikose kutembelea Mwangaza TV. Tuanze maeneo ya Kivu ya Kaskazini. Ukimya ulionekana kwa takriban wiki moja Walikale pamoja na Masisi, lakini vikosi bado vinaendelea kujiimarisha vizuri katika haya maeneo baada ya kukaa baada ya mapigano kwa wiki kadhaa zilizopita, na pia kaukimya kalichokuja kujitokeza hapa wiki moja hivi sasa. Tarafani Walikale pamoja na tarafani Masisi jimboni Kivu ya Kaskazini, silaha zimetulia kwa muda, lakini zone zote hizo bado zipo katika hati hati kubwa, kwa sababu vikosi bado vinaendelea kuonekana vikitoka huku na kwenda huku, huku pia vikiwa vinazidi kurenforcer maposition zao. Ndani ya groupment ya Kisimba tarafani Walikale, mapigano ya mwisho yalikuwa ni kati ya tarehe 7 za mwezi wa 7 huu 2026, maeneo ya Minje Minje, na mpaka sasa hivi magaidi wa M23 walijaribu kuchukua hayo maeneo lakini bila mafanikio. Lakini kwa upande mwingine waliweza kupigwa na kurudishwa nyuma na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC wakiwa sambamba na Wazalendo. Tokea mapigano hayo ukimya umetulia maeneo ya Minje Minje, huku watu wakiendelea kufanya shughuli zao katika sekta ya Wanianga. Kwa upande mwingine, ndani ya groupmenti jirani ya Bashali Mokoto tarafani Masisi, mapigano ya mwisho yalikuwa ni kati ya tarehe 12 na tarehe 13 za mwezi huu wa 7 ndani ya kijiji cha Nkingwe pamoja na Malemo, wakati FARDC na Wazalendo waliweza kurudi nyuma na kuacha nafasi hiyo ikiwa iko tupu kabisa, kwa kuelekea akse ya Kashebere pamoja na Kibati ndani ya groupment ya Luberike. Hakuna mapigano mpaka sasa hivi ambayo yameweza kuripotiwa. Yote kwa yote ni kwamba taarifa kutoka katika hayo maeneo vinasema wanajeshi wa M23 wanaonekana kuendelea kuimarisha vikosi vyao taratibu taratibu, idadi ya wanajeshi pamoja na silaha nzito nzito kwa weekend hii yote. Panda shuka zimekuwa zikionekana hivyo, lakini kwa upande wa FARDC hakuna dalili yote inayoonekana, kuna utulivu tu. Ni kipindi cha habari na maelezo.
Taarifa hizo hizo pia zinasema kuelekea upande wa groupmenti ya Waloa Yungu ndani ya tarafa ya Walikale, sekta ya Osu Banyungu ndani ya tarafa ya Masisi, kambi mbili za upinzani wameweza kuonyeshana moto kutokana na kuendelea kulinda kwamba hawa wanalinda huku au wanalinda huku, wakikutana patrui moto unaelekea kuanza kuwaka. Lakini kwa akse ya Katoi bado FARDC ndo wako pale na wazalendo na Katoi Centre vile vile baada ya kuichukua wiki mbili zilizopita, huku mashambulizi yaliyofanyika wiki iliyopita iliweza kuwafurumusha kabisa hapo magaidi wa M23. Sasa kwa upande wa Kibati na kwa pande zingine tumezungumzia hapa kwamba magaidi wa M23 wako wanatoka maeneo ya Kiwanja wanaelekea Kibati, wengine wanatoka ngambo za Rutshuru wanaonekana kupanda Rutshuru Masisi, wanakuja mpaka Nyiragongo kuingia kwenye mapori kwenda kurenforcer huko watu wao wa M23. Aya, tusikie kwanza hii alafu tuje tukomantie hili swala la Bukavu.
Antoka Mungu wa Kongo kwa fa kazi yayo peke ni vya haya kabambi, na ni Mungu tu ndio mwenye akingali ku niveau ya population congolaise. Aba baimbwa leo wanatoka, jana walitoka magharibi Goma, aba M23 jana le 24 wanatoka Goma kukuya Bukavu, nafika kotea Ibinja ile usiku mmoja akaramanse matelefoni za watu juu walikuwa mumlamani, moya akaramanse matelefoni za wengine 4 donc akaramanse matelefoni za bakilia afe kuramanse zile telefoni hii ya mwisho yenye aligusa aka juu walizimisha, wakazimisha group. Apres kuzimisha group yeye akaprofite akaramanse matelefoni za watu. Sasa kilia wa mwisho ile aini kilia kumbe amenani njo kwanza lalamika mubato wananiiba wananiiba, njo kukimbia kimbia mule akaangusha kepso yake kuiangusha. Anafika wakati analalamika lalamika, banaramansi ile chapeau ikalomba baende lamusha chef wao, bakakuwa obligé tena wamekanisa wakisha group kusudi waone gizi watapata ile matelefoni za bakilia kutafuta shefu wao mwenye alikuwa analala lamuka, akaenda waambia waende tafuta ule mwenye chapeau kwanza pour que bayue ni ya nani. Kumwangalia wakamuona na c'est vrai, wakamfia wakamuona ho quatre telefoni kumwisho kumwona ho quatre telefoni akarezone keno mwenzao tena mpana na tamuua hakungoeshi akabare wenzao wawili akabare na civil mwana wengine kubalumiza, aliona anawafaa vile naye peke akajitupa mulaki bato. Sasa njo mwa hiyo itere njo bato inafika sasa kuporo icho mwanzi inatosha na maiti na inabeba ba blessés basi vile wenye wamekuwa blessés, naye yeye peke alijitupa mai na vikapita vile mpaka hivi. Donc njo vyenye viko vinapitikana saa hii habari sa kote ambiza nako polisi nabo bo peke walipigana masasi, moya akakufa, wawili wakakufa, moya na akalumia. Partage mubaya nayo yabo yabo toujours baemve.
Aya bwana. M23 kule basimu. Aya, mnasemaga wazalendo FARDC ndio wanabaga simu za watu. Hawa jamani bamwizi. Unaona? Hawa watu ni wezi wa hali ya juu. Unaona? Basi watu wenye hawana mishahara. Et c'est vrai, M23 haina mishahara. Unasikia Nangaa alisemaga nini? Nangaa alisema ki wao viongozi, yeye mwenyewe iko na pata tu franga ya communication $600. Sawa? $600 franga ya communication. Asa tuseme franga yote yenyewe wanakamataga matax. Ma exploitation zote za Rubaya. Zote za biko na exploiter huko kwenye biko mawapi na mawapi na mawapi na mawapi na mawapi. Zile franga zinaendaga wapi? Ndio utakuja kugundua kwamba hawa watu wako wanapigania vitu ambavyo sio vya kwao. Sawa? Wakina Nangaa na wengine wako wanaingia M23, wanaingia movement yenye hawajui bakolomboka. Ile ni kitu yenye iko na wakolomboka.
Minerais zote ziko zinaingia zinaenda Rwanda, Rwanda anagawanya na wenzake, kisha wanabénéficier tu ile mabunduki, marisasi na ba mercenaires wenye banakuja kuwasaidia. Ebo biko nasema ki Kongo iko na engagé ba mercenaires na inabalipa franga za mrefu. Ebu wanasahau ke ebu nao biko na ba mercenaires benye franga zenye biko wanalipiwa hazitoki mfuko ya Nangaa ama mu gestion ya kina Nangaa. Ni contrat yenye iko signé entre Kigali na nchi ambazo ziko zinawapatia bale ba mercenaires benye banafikia kupigana kwa ngambo ya M23. Donc juu ya njaa kuwa wingi, ukosefu kuwa wingi, M23 anaenda kuiba matelefone za watu wa Mubato. Nafikiri umesikiliza hii yote hapo, sina tena haja ya kuexpliquer kwamba kulifanyika hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. No, hiyo ambayo umesikiliza inatosha kuweza kuelewa kwamba hawa watu sio kwamba wao ni watakatifu. Kwa hiyo M23 watwangana wao kwa wao, M23 watwangana wao kwa wao wakitokea Goma kwenda Bukavu. Hilo limefanyika na ni jambo la kusema sisi tunapenda kuona jinsi tembo wawili wa jamii moja wako wanamenyana. Kwa sababu wanapomenyana tembo wawili sio kwamba majani tu ndo yataumia, lakini umoja atatoweka. So mmoja akitoweka anabakia mmoja. Kwa hiyo nguvu za watu wawili ni tofauti na nguvu za mtu mmoja. Ndo hicho ambacho tuko tunaangalia. Hakuna kitu ambacho hawa jamaa wanafanyaga kama kujaribu kuficha maovu yao. Hilo ni jambo moja muhimu ambalo wanakimbiaga sana. Wanaweza kufanya mavitu vitu vya ajabu ajabu, lakini likija swala la kuficha uhalisia wao wanaficha kweli kweli. Lakini kutokana na tuko na watu makini, wanakuwa wakifuatilia kila hatua na tunapata data zote ambazo wako wanazifanya, manyanga, maovu yote ambayo wako wanayafanya. So tusubiri tuone. Tuingie huko Kamituga. Kamituga wazalendo wanawafanyia vitu vibaya raia. Nikisema wazalendo ni simaanishi wazalendo wote, lakini wale fake wazalendo. Taarifa sio mara ya kwanza ya pili napewa hizi taarifa za Kamituga, lakini leo nimeona nizizungumzie kwa detail kubwa. Ni hivi ndugu zangu wazawaza, mnajua raia inawakubali sana. Hakuna mwanajeshi ambaye anaaminika na raia kama wazawaza. Sasa wakati mnakuja mnaanza nyinyi tena kuwasumbua wale raia ambao mko censé kuprotéger, inakuwa moja kwa moja kutengeneza mazingira ya raia kuwachukia. Na wakati raia anakuchukia, ujue kwamba unakuwa huna tena nafasi ya uwepo wako, kwa sababu atakuwa hakupi taarifa anazokutana nazo, anazoziona za mhalifu. Atakuwa pia anakuombea mabaya, uweze kukutwa na jambo baya, uweze kuondoka, uwepo wako usionekane kwa sababu ya tabia ambazo wewe uko unazionyesha. Kitu kingine, mnasahau kwamba haya ambayo mko mnafanya, hii serikali haiko serikali iliyopita ya kusema kwamba baada ya hapa mambo yataisha. Hakuna kenye kitaisha. Sheria itafanywa ngambo zote. Ni kwa mwenye anapingana na serikali rebelle, ni kwa wewe mwenye unaungana na serikali VDP wazalendo kupitia RAD, utakuwa jugé kulingana na mazambi ambayo umeyafanya. Sawa? Kwa hiyo haina sababu ya muzalendo kunyanyasa raia. Huku unalipisha barrière 20,000 francs. Yaani mtu atoke huku aende huku 20,000 francs, arudie 20,000 francs. Juu wewe ulimpa ngapi? Ulimpa nini? Na kama unaona kwamba uko na njala, haukuli, haushibi, basi toka mkizalendo. Nani alikutuma? Toka uache.
Unaona? Unatakiwa uache, hakuna alokutuma. Ulienda kupambana wewe mwenyewe kwa ajili ya kutetea taifa lako wewe mwenyewe, hakuna mwenye kuita. Sasa kama unaona kwamba vinakuchosha, venye ulifuata haupati, acha. Na ndo shida yenye sasa hivi tunaanza kumbana nayo kwa wazalendo. Wazalendo kwa sasa hivi, baadhi ya wazalendo, na nizungumze ile, wanaanza fikiria na wao pia positionnement. Ndio maana wanaanza shindwa kwenda kupigana. Sasa hivi kamata mzalendo mwambie bunduki hizi hapa twende kupigana. Baba, wenyewe wataenda ni wachache. Lakini wengi wanaanza fikiria protection individuelle. Yeye tulikuwa tuko na bakomanda anakamata pika M anaingia mshamp de bataille anapigana. Meleo hawezi enda kuingia mshamp de bataille. Atatuma vijana wa wenzake, yeye anabakia nyuma. Wakati rebelle wakati tuko ba rebelle, si peke ndio tulikuwa tunaingia mshamp de bataille. Si peke, kamata bunduki yako, ongeza vikosi vyako, ingia mshamp de bataille. Mpaka leo hii mzee Alida Alonda Bita iko naingia front line, nimerudiwa CNPSC iko naingia front line. Aya, nani ona miaka yenye iko nayo, lakini kazi yenye angali nafanya. Sasa weye ushekalia mabariere mubarabara, kuanza kutoza watu pesa, watu waanze kutoa pesa, watu wanalalamika, na mtu akisema hana hivyo inakuwa ni kasheshe, mpaka kunafikia riski ya kusema utapiga mtu risasi. Na wengine wako wanapigwa risasi juu tu, anakuambia sina makuta. Mtu anaenda kurangua biashara yake iko na 500,000 yake. Hii 500,000 mko calcule ya transport ya aller retour, vitu gani vitu gani vitu gani, utakuta anarangua mizigo kama ni ya 350. Ile 150 imsaidie ma transport na vitu vingine. Kisha wewe tena unataka mwile 500,000, mwile 150 inabakia ukule tena hemo 40,000, aller 20 retour 20. Ulimpa ngapi? Ulimpa ngapi? Kamituga, mwachane na hizo habari wazalendo. Hizo habari kwa wale wazalendo ambazo wako wanafanya hivyo, mwache hizo habari. Ndio maana Foka Mike alikuwa anakuja kuvunja hizo mabarieri mara kwa mara. No, kisha mnaanza kulalamika, oh Foka Mike, Foka Mike, Foka Mike iko na adui, Foka Mike ile nini? Hapa sasa ndio unaweza kuona kwamba Foka Mike alikuwa iko na raison. Sasa anavunja hii mabariere, mnaanza kulalamika. Bariere ziko pale haziko juu ya kulomba franga. Bariere ziko pale ni juu ya kucontrôler nini kenye kinakuja. Wewe mwenye unatoka ngambo ya adui, tuone uko na nini, uko na nini, wewe ni nani. Mshangalia vile, kwisha habari. Kama unaona hautaweza, kaa chini baba. Hatukuita, kaa chini. Uzalendo ni kujitolea. Uzalendo ni kujitolea. Ni hii sasa unakutaka sasa hivi watu wako na sistemi mu barabara za Kongo. Unakuta fasi barabara inaharibika. Vijana wa yale maeneo sote mule village wanakuja, wanafunga kamba, wanaanza kutengeneza. Kisha wanatia kamba. Wanakuambia tupate sensa. Unamuuliza nini? Anasema aone barabara inaharibika tuko natengeneza. Sasa ukimuuliza nani alikutia hapa? Wao tu tunawasaidia. Sasa kama uko unasaidia kutengeneza barabara, unatia kamba, unaomba franga za nini? Unaona? Ukimwambia hivyo inakuwa dossier. Inakuwa dossier. Unaona kisi mnasemaga mbaya. Wewe hapa panaharibika. Tungeacha hivyo, mtapita wapi sasa? Nani alikwambia ukuje utengeneze? Wewe ulisema unakuja kusaidia panaharibika, uko na moyo safi. Tunashukuru kwa moyo wako msafi, unakuja kutusaidia kututengenezea. Basi acha tupite mpaka mlilipe. Ushaelewa? So ile yote ni tabia yenye watu wanaweka. Wewe unakwenda sema kusaidia, kumbe huko na intention zako zingine. Na ndio hii watu wanaingia mkizalendo wamoja, hawana nia ya kupigana, ila wana nia ya kuja kutafuta positionnement. Na hivi uzalendo inakuwa ni deal sasa. Haiko tena passion. Sawa? Sasa hivi uzalendo inakuwa ni deal. Haiko tena ile kimaimai yetu yenye mtu alikuwa akisirika naona pana. Hii mambo inazidi nasirika inaingia mpori. Meleo mzalendo iko naingia ana create movement juu ya kutegemea kwamba kesho yake atakuwa positionné, ataingia mu FARDC, atapata ma intérêt, atapata nini. Leo basi biko najenga manyumba.
Hii wazalendo biko wanajenga manyumba, wananunua magari, wanatembelea magari wazalendo, mamoto hizi ndo ziseme. Jamani, ndo hii. Donc na hebu pia banaingia mu systeme ya FARDC. Wazalendo wetu wanaanza badilika, wanaanza mu systeme ya FARDC. Généraux iko najenga manyumba, ba généraux biko na majumba, ba colonel biko na ma building, majumba ya kifahari, magari ya kifahari. Yani hawawazi tena jinsi ya kutetea taifa, kupigana juu ya nchi, lakini wanaweza pigania mali zao, kenye iko nacho kisije kupotea. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kamituga, turekebishe hiyo mienendo yetu, haitatuheshimisha. Ndugu zangu, kabla ya kumsikiza Kamanda Bahati, ni kuletee hizi dondoo hapa, maana ni dondoo nyeti kweli kweli, ambazo kuna kila sababu na pia una kila sababu ya kunitegea sikio au angalau hata kwa dakika kadhaa. Vita uhalisia wake ukoje? Hii vita ambayo tuko nayo ni vita ngumu, na ni vita ngumu ya kipekee, inahitaji watu kuweza kuwa watulivu. Bila kuwa na utulivu katika vita hii, mambo mengi yatatuharibikia. Wakongomani wengi wanajiuliza, eske RDC iko na maafisa ambao wako charge na vita? Swali jingine ambalo Wakongomani pia wanajiuliza, eske RDC iko na ministre wa defense? Pia wanauliza, eske RDC iko na chef d'état major general? Wanauliza tena, unifuate, wanauliza eske RDC iko na service ya renseignement ya kijeshi? Wanauliza tena, eske RDC iko na chef d'état major wa force terrestre? Wanasema vile vile, eske RDC iko na chef d'état major chargé na opération na renseignement ambaye ni Chaligonza? Eske anaexista? Eske RDC iko na chef d'état major wa force navale? Eske RDC iko na armée aérienne? Pourquoi hii ma question zote zinakuja na zinahitaji kupata majibu? Eske régime en place iko nacheza double jeu kwa kuhusisha Est ya Congo? Vita ambayo tuko nayo sasa hivi, détermination diplomatie ndiyo, lakini kuna presha kubwa pia kwenye uwanja wa mapigano. Baofficier ba incompétent ambao wanaongoza jeshi letu kwa sasa hivi hawana nafasi ambayo wanatakiwa kupewa kuendelea kuongoza nchi hii. Kwa nini? Drone ya Rwanda inapiga siku 4 bila kuwa na intervention yoyote ya jeshi letu la anga. Je, tuko na jeshi? Ona sasa kilichofanyika Kipupu. Drone zinakuja, zinapiga, zinapiga, zinapiga. Kwanza ile ni avant-goût, zinapiga, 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 zinarudia. Infanterie inakuja. Sisi wakati huo armée yetu ya FARDC ishakimbia zamani, wenyewe walibakia pale ni wazalendo. Wazalendo walifanya nini? Walijitahidi kadiri wanavyoweza, lakini ilishindikana. So kwa mantiki hiyo, maswali yote haya majibu yake ni kwamba watu ambao wako wanaongoza vikosi vyetu ndio hawa hapa. Twende kwa hii RCD Goma ilivyokuwa na jinsi ilivyo ndani ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na watu ambao wako wanaongoza jeshi na leo hii wako wapi? Nakuletea haya majibu kwa ajili uweze kuona. RCD kwanza manake ni Rassemblement Congolais pour la Démocratie, ambayo ilizaliwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kuwa lancé officiellement le 16 août 1998 Goma, 10 jours après le début de la rébellion ya 2 août. Viongozi ambao walikuwa wanaongoza vikosi vya tuseme direction politique ya RCD Goma President alikuwa Ernest Wamba dia Wamba. Premier vice president alikuwa Arthur Zaidi Ngoma. Pia alikuwa na coordonné déjà rébellion depuis 5 août. Deuxième vice président alikuwa Moise Nyarugabo. Ona, président Ernest Wamba dia Wamba, Congolais. Premier vice président Arthur Zaidi Ngoma, Congolais. Deuxième vice président Moise Nyarugabo, Rwandais. Ona kisi mchezo ilienda. Conseiller exécutif, kulikuwa watu wengi mle ndani, Wanyarwanda akiwa ni wengi sana. Mouvement ilikuwa doté na conseil exécutif ya raia wanne, wanajeshi wanne. Kati yao kuna majina kama vile Paulo Lunda Bululu, coordinateur wa conseil exécutif, Bizima Kara, relation extérieure, Tambwe Mwamba, alikuwa ndani, Mbusa Nyamwisi, alikuwa Joseph Mundumbi, Emile Ilunga, Lambert Mende ambaye alikuwa ni mobilisation na information, Jacques de Pelchine, Kalala Shambui, Gertrude Mpala, Emmanuel Kamanzi, Mungu Eumba, Ngangura Kasole, Jacques Matanda, Daniel Mayele, Jose Endundo, Kinkley Mulumba. So wote hawa walikuwa ndani ya mouvement ya M23 ya RCD Goma, na hawa leo wanajikuta wamoja wako mu PPRD UFCC ambao ndo M23 yenyewe, wengine wako mu M23 kijeshi, sawa, na wachache wenye walikubali kusema kwamba tutaweza kusimama na serikali. Hapa nazungumzia mtu kama vile Lambert Mende, licha kwamba alikuwa huku, lakini aliweza kustahimili na kusema nono, mimi nitabakilia tu huku kwa serikali. Kwa nini hii hapa profil noyau ya RCD Goma ilikuwa composé majoritairement na baancien AFDL, wakati kati yao wengi walikuwa ni Wanyamulenge ambao walikuwa na collaborer na Rwanda na baadhi ya baancien Mobutiste. Soutien yao ilikuwa inatoka Rwanda na Uganda kijeshi na kila kitu. Wakiongozwa kijeshi na James Kabarebe. Hii kwa nini nazungumzia hivi? Wakati mwisho mwisho wa 1998 tension iliweza kupanda, Wamba dia Wamba akakuwa tena sio president wa mouvement, face ya Lunda Bululu pamoja na Zaidi Ingoma wakatoka RCD mu janvier 1999 na mouvement ikakuwa sende mu RCD Goma, RCD ML na RCD KML. Hizi zote hapa wenyewe waliresiste mu kwenda mu dialogue ya Sun City. Mwenye alikuwa secrétaire nani Azarias Ruberwa akamonte na kwenda kupindua meza, akakuwa president, akarepresente RCD na akaingia mu gouvernement ya 1+4, akachukua nafasi ya president na Congolais bakamwekarte. Na ndo hii yenye leo tuko tunaenda tunashuhudia mu M23. Sasa unakuja kukuta makamanda ambao walikuwa ndani ya RCD ambao waliingizwa ndani ya FARDC ndo wale wale leo wako wanaendelea kutrahir armée nationale, ndo wale wale wenye wako leo en connivence na M23. Hawawezi kujigeuza wote, yani wote directement wabadilike ni ngumu. Wachache sana wale Wakongole, wachache ya Wakongole ndio wako nakubali kubadilika, lakini mtusi yeyote, nasema mutusi yeyote, Munyarwanda, Munyamulenge yeyote mwenye alikuwa Musendepe na RCD akaingia mu gouvernement, ule hawezi kubadilika kamwe kamwe kamwe. Usione bamasunzu, bagasita, bana bale bote habawezi kubadilika kamwe, wanabakia mule ndani kuendelea kucheza jeu ya ndani.
Ni mlozi mwenye iko munyumba, mwenye anavalaga sura ya mtu mwingine kwenda kuangia, lakini vrai visage yake haionekanagi, iko pale. Sasa sisi tunawajua. Kwa hiyo wale wataendelea kuwa na chochea huku chini chini, wakina Chaligonza, commandant chargé na opération na renseignement ya FARDC ku niveau national. Kazi yao ni ile tu kuendelea kuchochea, lakini wanachokifanya ni kwa faveur ya magaidi wa M23. Kwa hiyo échec yenye tu tunapata sasa hivi kuma ligne de front iko causée na hii kitu hii yenye ilituingiza kuwakubali hao watu kuingiza ndani ya jeshi yetu, ni athari kubwa, ni vidudu ambavyo havitakuja kubadilika. Cha kufanya hapa ni kuendelea kupigilia msumari, tusikubali M23 ingie mgouvernement. Yaani tusikubali kama watachukua nchi yote kwa nguvu zao tu, peke wafanye gouvernement yao sawa, tuache waingie wao, wachukue nchi yote, waiongoze wao, yaani Wanyarwanda wote ndio wachukue Kongo yote ikuwe ni ya Wanyarwanda sawa, lakini aseme tuwaite mkuye mwingie, ile ni faiblesse kubwa, sababu niko na imani kwamba Rwanda hawezi kuichukua RDC, hawezi kutawala RDC, hawezi, na hawatafika Kinshasa, hawawezi, hawatachukua Est ya Kongo, hawawezi. Ushaelewa pale? Kwa hiyo nini kile kitafanyika hapa? As long as gisi atuwape nafasi, sema okay, basi ndio hivyo, mkie tuongee, tuzungumze, hawataenda fasi. Na kubwa zaidi, tuendelee kusubiri kikao ambacho kinaandaliwa hapa na waandishi wa habari kwa nchi ya Marekani. Trump atazungumzia kwa nini Rwanda inakataa kutoka DRC na tutegemee nini? Je, tuendelee kuamini kule Washington ama tutafute njia zingine za sie peke tujisaidie? Kwa sababu tumekaa tunasubiria, hatuoni mwelekeo wowote kutoka kwa Washington. So nafikiri kwa hayo tuishie kwanza hapa, mengine tukutane majira ya saa 12. Bye bye.